Bwana Yesu asifiwe. Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo tumeipata ya kuendelea kujifunza maneno ya Mungu. Karibu katika page yetu ya KGC Youth Church. Sisi ni vijana kutoka kanisa la TAG, Kijichi Gospel and Worship Center, na tupo kwenye kujifunza maneno ya Mungu, mfululizo wa misingi 16 ya imani, lakini pia tunaposti somo la mahusiano Jumatano. Karibu sana. Niwie radhi, wiki iliyopita hatukuweza kuposti masomo kwa sababu ya changamoto ya afya ambayo nilikutana nayo. Lakini namshukuru Mungu sasa naendelea vizuri, Mungu ameniponya. Asante kwa maombi yako. Basi nisichukue muda sana, naomba tuingie kwenye somo la leo. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu mzuri napojifunza maneno yako Bwana. Takasa akili zetu, takasa fahamu zetu, tupe kibali cha kusimama patakatifu pako kujifunza. Roho Mtakatifu, uwe mwalimu, uwe kiongozi, uwe msaada kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tuimarishe, tujenge kwa ajili ya kazi yako. Ninakukaribisha mahali hapa Roho Mtakatifu, na mkabidhi na moja moja anayefuatilia kipindi hiki katika jina la Yesu. Badilisha maisha yake, kumponya na kumuinua. Amen. Asante. Leo tupo msingi wa 7 ambao unasema tunaamini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni tukio muhimu linalofuata baada ya kuokoka. Narudia tena. Tunaamini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni tukio muhimu linalofuata baada ya kuokoka. Karibu tujifunze pamoja. Na maandiko ya somo ambayo yanatuongoza ni Luka 24:49 ambao unasema, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Na andiko lingine ni Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 8, mistari ya miwili. Nasoma, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kwangu. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haya ni maneno ambayo Yesu mwenyewe alikuwa anayasema akiwa anaongea na wanafunzi wake katika kile kipindi cha mwisho mwisho kabla hajapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo kwa muongozo wa maneno haya, huu msingi wa 7 ambao unasema tunaamini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni tukio muhimu linalofuata baada ya kuokoka. Tujifunze sasa kwa nini ni tukio muhimu. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Kwa nini iwe muhimu kwa huu ubatizo? Wiki iliyopita tulijifunza kwa habari ya ubatizo ni nini. Neno ubatizo ni tulisema ni kuzika, ni kukizamisha kitu ndani ya maji hata kisionekane. Kwa hiyo tunapozungumzia ubatizo wa Roho Mtakatifu, maana yake ni kuzama ndani ya Roho Mtakatifu, kuzikwa ndani ya Roho Mtakatifu. Sasa hebu tuangalie Roho Mtakatifu ni nani na ana kazi gani, ndio tutajua ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nini na kwa nini ni muhimu sana kwa mtu aliyeokoka. Karibuni. Roho Mtakatifu wengi humtafsiri kama nguvu ambayo tunaipokea badala ya kuokoka. Sasa nisahihishe kidogo, ni sahihi kweli ni nguvu, lakini Roho Mtakatifu ni zaidi ya nguvu. Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu yupo kwenye Utatu Mtakatifu. Na tulisema ule Utatu Mtakatifu ni namna tatu tofauti ambazo Mungu anafanya kazi ndani hapa duniani. Kwa hiyo kuna saa anafanya kazi kama baba, kimamlaka, kulea, kuangalia, kutupa mahitaji muhimu. Kuna saa anafanya kazi kama mwana, kazi ya msalaba, kutukomboa, kufa msalabani, kumwaga damu ya kutukomboa, na alikuja akaishi duniani. Na anafanya kazi kama Roho Mtakatifu, anatembea ndani, anakaa ndani yetu, atuongoze kufanya mapenzi yake. Kwa hiyo, na nilisema tunapozungumzia Utatu Mtakatifu tunazungumzia vipindi vitatu tofauti ambavyo Mungu ameongoza dunia kwa namna tofauti. Tulisema katika Agano la Kale aliongoza kama Mungu Baba, ingawa Roho Mtakatifu alionekana na Yesu alionekana kwa uchache. Na tukaja kwenye Agano Jipya ameongoza Yesu na Roho Mtakatifu. Yesu ameongoza miaka 3.5, yani tangu amezaliwa alipofika miaka 30 akaanza misheni yake Wanatheolojia wanakadiria kuanzia miaka 3 mpaka miaka 3 na nusu ndio alifanya ile kazi yake ya msalaba. Kwa hiyo Yesu tunazungumzia Mungu alitembea pamoja nasi ili alete ukombozi ambao aliusema tangu zamani mwanadamu alipoanguka. Tulijifunza hayo mambo yote. Na baada ya Yesu kuondoka sasa kanisa ameliacha kwa Roho Mtakatifu ili yeye sasa aliongoze. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu kamili ndani yetu. Roho Mtakatifu unaweza kusema ni sehemu ya Mungu inayoishi ndani yetu ili kutuelekeza sisi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hapa nimeandika, nimesema Roho Mtakatifu ni Mungu kamili au ni sehemu ya Mungu iliyo ndani yetu ili kutufundisha, kutuelekeza, kutufafanulia mambo ya kiungu ndani yetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni ile sehemu ya Mungu inayoishi ndani yetu kutuelekeza, kutufafanulia, kutuhimiza mambo ya kiungu ndani yetu. Roho Mtakatifu ni zaidi ya nguvu. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Na tunapozungumzia Roho Mtakatifu alikuwepo tangu uumbaji kwa sababu ni Mungu. Kwa hiyo hii tu namna yake ya kutenda kazi. Kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, neno la Mungu linasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo katika kipindi cha uumbaji Mungu alifanya kazi kwa mamlaka ya Baba, lakini tunaona kuna saa alifanya kazi kama Roho Mtakatifu. Sasa tutajifunza kwa nini alifanya kazi kama Roho Mtakatifu na kazi ya Roho ni nini huko mbele. Na huyu Roho Mtakatifu hajaja tu Agano Jipya nimesema, lakini tofauti ni kwamba katika Agano la Kale Roho Mtakatifu walikuwa wanapewa wale watu wenye makusudi maalum. Mfano, kuna mtu kama kwenye Waamuzi, kuna mtu anaitwa Gibeoni alipewa Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 34, neno la Mungu linasema, lakini Roho ya Bwana ikaja juu ya Gideoni, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri walikutanika na kumfuata. Roho wa Bwana akaja juu ya Gibeoni, alikuja kwake peke yake kwa sababu ya kusudi lile la kiuamuzi ambalo Mungu alikuwa amemvika la kuwaokoa wana wa Israeli. Lakini pia ukisoma habari za Sauli, ukisoma kitabu cha Samueli cha kwanza sura ya 11 mstari wa 6, anasema, na roho ya Mungu ikamjia Sauli kwa nguvu hapo alipoasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana. Roho ya Mungu ikamjia Sauli kwa nguvu. Hapa kuna sehemu nyingine nasema akaanza kutabiri kipindi kile ambapo anasimikwa kuwa mfalme. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ni mfalme na alikuwa anamwakilisha Mungu, Mungu ikabidi yeye amvuvie roho wake kwa sababu ya kusudi maalum lililokuwa ndani yake. Lakini pia ukisoma hiyo hiyo Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 3, tunaona pia Daudi alijawa na roho wa Bwana baada ya kupakwa mafuta na Samueli kusimikwa kuwa mfalme, akajawa na roho. Kwa hiyo ipo mifano mingi, lakini katika ukisoma pia kwenye Agano Jipya Luka 1:15 anasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Hapa anazungumzwa Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo kipindi kile walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu watu wachache ambao wana makusudi maalum. Lakini kwa kwetu sisi leo kuna tofauti. Kwetu sisi leo kila mtu anayeamini, kila mtu anayeokoka anapewa Roho Mtakatifu kwa sababu ya majukumu yake ambayo tutajifunza huko mbele. Na hii inathibitishwa ukisoma katika Yoeli, kitabu cha Yoeli sura ya pili, Yoeli sura ya pili mstari wa 28 na 29 nitasoma. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Kwa hiyo itakuwa baada ya hayo. Baada ya nini? Ukisoma hapo utaona kabisa kwa Israeli kuna kipindi cha mpito, cha maovu, cha uasi. Sasa Mungu anasema baada ya hicho kipindi watu wakitubu, wakinyenyekea, ataachilia roho wake.
Kwa hao watu wote wenye mwili. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ahadi ya Mungu tangu Agano la Kale la kumimina Roho wake kwa watu wake ili waongozwe, ili waelekezwe, ili wafunuliwe mambo ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hebu tuangalie majina mbalimbali ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kwenye Biblia ametambulishwa kwa majina mbalimbali. Ametambulishwa kama Roho Mtakatifu kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 3. Ametajwa kabisa kama Roho Mtakatifu. Lakini mwanzoni pia ametajwa kama Roho wa Mungu. Kwa hiyo pale mwanzo ametajwa kama Roho wa Mungu. Kuna saa Roho Mtakatifu anatajwa kama Roho wa Mungu. Hiyo utaipata kwenye hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa 3, anasema kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye kwa Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona hapo ni huyo huyo Roho mmoja, lakini ametambulishwa kwa majina mawili tofauti. Hapa juu ametambulishwa kama Roho wa Mungu, hapa ametambulishwa kama Roho Mtakatifu. Lakini kuna saa anatambulishwa kama Roho wa Bwana. Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Roho wa Bwana. Kwa hiyo ni huyo Roho Mtakatifu, lakini kuna sehemu ametambulishwa kama Roho wa Bwana. Kuna sehemu ametambulishwa kama Roho wa kweli. Katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 17 anasema ndiye Roho wa kweli. Ndiye Roho wa kweli. Kwa hiyo kuna saa anatambulishwa kama Roho wa kweli. Kuna saa anatambulishwa kama Roho wa Yesu. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 7. Anasema walipofika kukabili Misia wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Roho wa Yesu. Hii ilikuwa ni safari ile ya kina Paulo katika kipindi kile. Kuna sehemu walikuwa wanataka kwenda, Roho wa Yesu akawazuia, akawaambia msiende huko. Kazi yake ya kuelekeza. Kwa hiyo kuna saa anajulikana kama Roho wa Yesu, kuna saa anajulikana kama Roho wa uzima. Warumi sura ya 8 mstari wa 2, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Kuna saa amejulikana kama Roho wa Kristo, Warumi hiyo hiyo 8:9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Kwa hiyo anaotajwa hapa ni huyo Roho mmoja, lakini hapa ametambulishwa kama Roho wa Mungu, chini ametambulishwa kama Roho wa Kristo. Kuna saa anatambulishwa kama Roho wa mwanawe, Wagalatia 4:6. Anasema na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe, yani Roho kama Roho wa Yesu. Sawa? Kuna andiko lingine linamtambulisha Roho Mtakatifu kama Roho wa milele. Waibrania 9:14. Kwa hiyo kuna saa anatambulishwa kama Roho wa milele. Kuna saa anatambulishwa kama Roho wa neema, Warumi 10:29. Kuna saa anatambulika kama Roho wa utukufu. Kwa hiyo ana majina tofauti tofauti, lakini ukiona haya majina ujue anayetajwa ni huyo huyo Roho Mtakatifu. Pia tuangalie alama za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ametajwa kwa alama au ishara mbalimbali kwenye Biblia. Ametajwa kwa ishara ya maji. Tunajua kazi ya maji ni kuleta uhai. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ametajwa kama yeye sio maji, lakini anatajwa kwa ishara ya maji kwa maana ya kuleta uhai ndani ya mtu. Lakini pia Roho Mtakatifu anatajwa kwa ishara ya moto. Tunajua kazi ya moto jamani, inasafisha dhahabu, ni kung'arisha moto, kuhukumu, kutakasa, kusafisha. Hizo ni kazi za moto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia anatajwa kwa alama ya moto. Lakini pia anatajwa kwa alama ya upepo au pumzi, kwa maana ya kuleta uhai au ile kazi ya upepo isiyoonekana lakini upo kila mahali. Kwa hiyo anatajwa kama upepo au pumzi. Roho Mtakatifu anatajwa kama umande kwa maana ya kulichangamsha kanisa. Tunajua umande unatokaga asubuhi, watu wakiwa wametoka kulala na uchovu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatajwa kama umande kwa maana ya kulichangamsha kanisa. Roho Mtakatifu anatajwa kama mafuta kwa maana ya kutuweka wakfu, na hii ndo anaitumia watu wengi leo. Yeye sio mafuta, lakini ametajwa kama mafuta kwa maana ya kuwekwa wakfu, kwa maana ya kusimika, kutusimika sisi kama watumishi wa Mungu.
Na pia ametajwa kama njiwa, ndege mpole. Lakini pia Roho Mtakatifu ametajwa kama sauti ndogo ya utulivu. Hii ndio tunaitumia sana. Utasikia sauti tu ya ndani ya utulivu. Kwa hiyo anatajwa kama sauti ya ndani ya utulivu. Na mwisho kabisa niseme anatajwa kama muhuri kwa maana ya mamlaka. Kwa hiyo hizo ni alama za Roho Mtakatifu. Sijasema maandiko kwa sababu somo ni refu sana, lakini ukifuatilia hivyo kwenye maandiko vimetajwa, utaona, utathibitisha. Kwa hizo ni alama. Ukiona hivyo vitu vimesemwa, vipo vitu kama 15, hapo nimevitaja vitu 8. Ukiona hivyo vitu vimesemwa, ujue vinamwakilisha Roho Mtakatifu au vinaonyesha uwepo au upungufu wa Roho Mtakatifu. Sasa hebu tuangalie kwa haraka haraka sifa za Roho Mtakatifu ni zipi? Roho Mtakatifu ni Mungu kamili, sababu ni sehemu ya ule utatu mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Sifa ya pili, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Yohana 16, Injili ya Yohana 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza. Kwa hiyo yeye ni kiongozi. Roho Mtakatifu ni mkweli. Kwenye hilo hilo andiko atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa hiyo sio tu kiongozi, ni kiongozi mkweli na ni mwaminifu. Lakini pia Roho Mtakatifu anaweza kuzimishwa, Roho Mtakatifu anaweza kuhuzunishwa, Roho Mtakatifu anaweza kufanyiwa jeuri. Sasa tuje kwenye kazi za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza, Roho kama Roho kazi yake ni kuleta uhai. Ndio maana Roho ikiingia kwenye kitu chochote, hicho kitu kinapata uhai. Na ukisoma Wakorinto wa kwanza, wa pili samahani, waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 6 anasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huuisha. Kwa hiyo kazi kubwa ya Roho yoyote ni kuhuisha. Yaani Roho Mtakatifu anaweza akaingia kwenye umbo lolote kama maji yalivyo. Unaweza ukaweka kwenye chupa ya umbo lolote na maji yakakaa kwenye shape hiyo. Ukiingia kwenye Biblia kuna story ya yule punda aliyeongea. Kwa sababu nini? Ni Roho aliingia ndani yake akamhuisha maneno akaanza kuongea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ya kwanza ni kuweka uhai. Roho kazi yake ni kuweka uhai. Hiyo ndo kazi ya kwanza. Kwa hiyo maana yake kitu chochote chenye uhai kina roho ndani yake. Kitu chochote chenye uhai kina roho ndani yake. Lakini kazi zingine ambazo Roho Mtakatifu sasa anazifanya ambazo ni za muhimu kwetu ukiacha hiyo ya uhai, kwanza kabisa ni kuliongoza kanisa katika mapenzi ya Mungu. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu, kuliongoza kanisa katika mapenzi ya Mungu, kuliunganisha kanisa na Mungu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo. Warumi 8 ile. Kwa hiyo kwenye hapo tunapata kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, kuliombea kanisa. Roho Mtakatifu kazi yake nyingine ni kuliombea kanisa. Warumi sura ya 8. Chenye uhai kina roho ndani yake. Kitu chochote chenye uhai kina roho ndani yake. Lakini kazi zingine ambazo Roho Mtakatifu sasa anazifanya ambazo ni za muhimu kwetu ukiacha hiyo ya uhai, kwanza kabisa ni kuliongoza kanisa katika mapenzi ya Mungu. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu, kuliongoza kanisa katika mapenzi ya Mungu, kuliunganisha kanisa na Mungu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba itupasavyo. Warumi 8 ile. Kwa hiyo kwenye hapo tunapata kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, kuliombea kanisa. Roho Mtakatifu kazi yake nyingine ni kuliombea kanisa. Warumi sura ya 8 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake kubwa nyingine kuliombea kanisa. Kwa hiyo kwanza analiongoza kanisa katika mapenzi ya Mungu. Pili, analiombea kanisa. Tatu, analinda na kutunza taswira ya kanisa ya utakatifu.
Hizo kazi tatu ni za muhimu sana. Kazi zingine zote anazozifanya ziko ndani ya hizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio kipimo chetu. Tuangalie unampataje Roho Mtakatifu. Hatua za kumpata Roho Mtakatifu ni kwanza, kutubu dhambi na kugeuka kuacha dhambi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ukitubu dhambi na kuacha, Roho Mtakatifu tayari anaingia ndani. Lakini pia ukisoma neno na kulitafakari na kuliishi, hiyo pia ni hatua nyingine inayomsogeza Roho Mtakatifu aje ndani yako. Sasa tuangalie ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ile hali ya mtu kuzama ndani ya Roho Mtakatifu hata aisikie sauti ya Roho Mtakatifu kwa ukubwa, ikimuongoza na kumuelekeza. Huo ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Au kwa maana nyingine tunasema mtu kujaa Roho Mtakatifu, mtu amejaa. Na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ni mtu ambaye ana kiwango kikubwa cha unyenyekevu, ana kiwango kikubwa cha utulivu, cha nidhamu, kwa sababu anaisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu, narudia tena, ni ile hali ya kuzama, ni ile hali ya kujaa na Roho Mtakatifu kiasi kwamba unaisikia sauti kabisa. Wengi wetu wa Wakristo sisi leo hatusikii sauti ya Roho Mtakatifu kwa ukubwa, na tutajifunza kwa nini. Sasa inakuwaje mtu anapata ubatizo wa Roho Mtakatifu au anajaa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo maana yake ili akae ndani ya mtu lazima kuwe na mahusiano ya kusikilizana. Roho Mtakatifu anakuambia hiki unafanya, anakuambia hiki unatenda. Kwa hiyo kadri unavyoshika maagizo ya kimungu na kuyatenda, ndivyo kiwango cha Roho Mtakatifu kinavyoongezeka ndani yako. Na kadri unavyoyapuuza maagizo ya Mungu na kuyaacha, ndivyo unavyopunguza kiwango cha Roho Mtakatifu ndani yako. Na hii sasa inategemea na mfumo wako mzima wa maisha. Unasikiliza nini? Unaangalia nini? Unakaa na akina nani? Unakaa wapi? Unapenda nini? Kuna mtu anatamani ajazwe Roho Mtakatifu, lakini yeye kutwa nzima anashindwa kwenye mitandao kuangalia mambo ya udaku, kuangalia mambo ya umbea, hana muda wa kusoma neno, hana muda wa kutafakari neno, hana muda wa kubadilika. Roho Mtakatifu hawezi kujaa ndani yako. Atakuwa ananong'ona tu, unasikia kidogo, ni rahisi hata kupuuza. Kuna saa unakuwa hata uelewi kama anasema na wewe, kwani kwa sababu umevuta vitu vingi ndani yako ambavyo vinafukuza ule utulivu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Yenyewe inajizalisha kulingana na tatizo. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu anakupa uwezo kulingana na kazi iliyo mbele. Anajua nguvu hii inatosha kwenye tatizo hili, nguvu hii. Kwa hiyo kama tatizo ni kubwa, ile nguvu yenyewe inajimultiply ndani yako kwa sababu ni Mungu ndani yako. Anadili na kila tatizo kwa ukubwa wa hilo tatizo. Kwa hiyo wapendwa, Roho Mtakatifu ni muhimu sana na ni lazima na ni muhimu mtu aliyeokoka ajazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndo anayeliongoza kanisa. Kama hujajaa Roho Mtakatifu, manake unakosa fursa ya kuelekezwa na Mungu mwenyewe kuyafanya mapenzi yake Mungu. Yaani ni sawa na mtu aliyetengeneza hii simu. Hii simu ina manual yake, kitabu kile cha kuelekeza. Kwa hiyo ili mtu kabla sisi leo tuzijue hizi simu, lazima tuliwekeza kwenye kujua hivyo vitu. Mtu alijua hivyo vitu akatuelekeza. Kwa hiyo na sisi ili tumjue Mungu, ili tukae na Mungu vizuri, ni lazima tujazwe Roho Mtakatifu. Vinginevyo tutaishi maisha ya kawaida tu ya kuteswa, ya kuonewa, ya kunyanyaswa na adui kwa sababu ya kukosa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu yeye ndo aliyeachiwa kanisa. Yesu akasema kabisa, kaeni humu mpaka mtakapovikwa uweza utakao juu. Na nikasema hii ndio ishara kubwa ya kwanza ya kwamba Yesu amefika mbinguni, ni kujazwa Roho Mtakatifu au ahadi ya Roho Mtakatifu kutumia kwetu. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi tukajaa Roho Mtakatifu, tukaishi kwa tukatengeneza mifumo ya maisha ambayo inamfanya Roho Mtakatifu aishi ndani yetu ili tubaki salama.
Lakini msingi wa saba ni huu. Tunaamini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni tukio muhimu linalofuata baada ya mtu kuokoka. Kwa nini? Kwa sababu kupitia Roho Mtakatifu utaweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, utaweza kuepuka mitego ya adui, utaweza kushinda nguvu zote za giza. Atakuelekeza, atakuongoza. Kuna andiko moja la ambalo tunapenda sana kulisoma, naomba nimalizie hapo. Somo leo limekuwa refu kwa sababu ni kitu muhimu. Linasema mkamate, Mithali 4:13, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Sasa naomba nikuonyeshe maajabu. Nataka nilisome hili andiko kwenye Biblia ya Kiingereza. Kwa bahati mbaya hapa sina. Lakini Biblia ya Kiingereza inasema hivi, hold fast to instruction. Hold fast to instruction, kama sijakosea. Yaani instruction ni maelekezo, shika maelekezo. Hapa nasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima. Maana yeye ni uzima wako. Biblia ya Kiingereza inasema hold fast to instruction. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kusema kushika maelekezo. Maelekezo ya kila siku. Kazi hii, safari ya mbinguni inahitaji maelekezo ya kila siku, kwa sababu kila siku adui anabuni vitu vya kututoa kwa Mungu. Kwa ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ambaye anaona mambo ya rohoni ambayo adui anayabuni kule, akupe maarifa. Mwanangu, hapa toka hivi, kwa sababu adui anatujua sisi watu wa Mungu. Anakujua mtu wa Mungu unampenda Mungu, anakufahamu vizuri. Hawezi kukuletea dhambi kama dhambi hivi ukaishinda. Nilisema siku adui anachofanya, anachukua kinyesi, anakipamba kama keki, ndo anakileta kwetu. Kwa hiyo bila elimu ya Roho Mtakatifu hautajua kama hii dhambi. Wewe kwa sababu kinakuja kitu kimepambwa vizuri kama keki, imepambwa vizuri, kumbe ndani ni kinyesi. Ndivyo inavyokuwa dhambi. Inaanza tu kawaida adui. Mnaanza tu kuchati vizuri, mdada na mkaka, mnachati vizuri, mwisho mnaanguka kwenye uzinzi. Lakini mmeanza tu kuchati kawaida tu kama marafiki, kama ndugu. Mnakuwa watu na uhusiano tu wa kawaida, lakini mnajikuta baadaye mmeingia pabaya. Kwa nini? Kwa sababu adui anafanya kazi kwa akili. Anajua sisi watu wa Mungu tunampenda Mungu, akituletea dhambi kama dhambi ilivyo wazi hatuwezi kushinda. Kwa hiyo wapendwa, ni muhimu tujae Roho Mtakatifu ili tuweze kuzishinda hizo hila za adui, tuweze kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Na wewe ambaye unaona hili somo limekugusa na unatamani kubadilika, hebu nitaomba pamoja nawe. Wacha niombe hii sala, utaifuatisha, alafu baada hapo nitakuombea. Kwa sababu kutubu na kugeuka ndio njia ya kujaa Roho Mtakatifu. Tuombe. Sema maneno haya. Sema, E Baba Mungu, nimelisikia neno lako, nami nimelielewa. Nami kuanzia sasa natubu, najuta. Nisamehe dhambi zangu, nitakase, nijaze Roho wako Mtakatifu aniongoze kwa ajili ya utukufu wako. Asante Yesu. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya huyu ambaye amefuatilia somo hili, limebeba uponyaji mkubwa kwa habari ya Roho Mtakatifu. Tumejifunza jinsi alivyo muhimu na kwamba bila yeye hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufanya chochote. Ninaomba basi Roho wako Mtakatifu Bwana akajae kwa huyu anayesikia. Angalia vile vikwazo vinavyosababisha Roho Mtakatifu asijae ndani yetu. Tutakase, tuponye, tutengeneze. Tengeneza mifumo yetu ya maisha. Tengeneza aina ya marafiki, aina ya watu tulio nao, ili Roho Mtakatifu akapate nafasi ndani yetu. Na mkabidhi mmoja mmoja mikononi mwako, tukuze, tuinue, tuwezeshe katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Karibuni sana Kijichi, na fuatilia tena siku ya Jumatano kesho au kesho kutwa tutatuma post somo lile la mahusiano. Mungu awabariki na watakie wakati mzuri.